Hii ni 2025, The Motivation Continues. Na uangalia mwaka wa 2025 na nashindwa kutathmini ni kitu gani kitatokea, na miezi ipo 12 na siku zinazidi kusonga, tukianza na Januari, na maanisha mwezi wa kwanza. Je, unakumbuka kusali? Kumbuka kusali katika kila mwezi. Kumbuka kufunga katika kila mwezi. Hakuna ajuae 2025 imebeba nini ndani yake. Huu ni mwaka ambao kutakuwa na shida, kutakuwa na tabu, kutakuwa na mafanikio na mambo mengi ambayo hutayategemea kutokea. Basi ishi katika kumtegemea Mwenyezi Mungu. Vile vile vitu vyote ambavyo huwa unavifanya pia unabidi uviache. Katika mwaka huu wa 2025 naona mafanikio. Mafanikio hayo inategemea na wewe jinsi utakavyokuwa umejipanga, na usikate tamaa. Wanafunzi, ndiyo kwanza tunaanza mwezi. Usisahau kwamba masomo si magumu, bali ni jinsi wewe mwenyewe ambavyo utajiweka karibu na Mungu wako na pia kusali na kufunga ili uweze kupata wepesi katika masomo yako mpaka pale tutakapofika katika mwezi wa 12. Wanachuo, vile vile msisahau kwamba mwaka huu pia ni wenu. Visingizio ni vingi, majaribio ni mengi. Kuweni makini na marafiki ambao mnawapata, na usimwache rafiki yule ambaye ni mtu muhimu katika maisha yako. Huwezi jua ni mipango ya Mungu mpaka kukuletea huyo rafiki uliyekuwa naye sasa. Basi nimalize kwa kusema 2025 nipo karibu yako, na pia 2025 nahitaji maswali ambayo nitaweza kukupa majibu. Asante 2025, motivation continues, lesson 2 will come.